Mpenzi mtazamaji wa UKC TV, karibu katika kipindi chetu cha BBS, yani Bongo Boxing Story. Katika kipindi chetu hiki cha leo kulikuwa na taarifa ambayo nilikuwa kuweza kukuletea na wewe mpenzi mdau wa UKC TV uweze kufahamu. Taarifa hii ni kutokana na bondia wetu wa hapa mpendwa, na ni bondia ambaye kusema kweli ana rekodi nzuri sana, na ni bondia ambaye kusema kweli mwanaharakati mzuri mwenye nidhamu na discipline safi kabisa, ambaye ana maarufu sana kwa jina la Vincent Mbilinyi. Bondia huyu amepata ajali na inavyosemekana amevunjika mguu. Bado operation inaendelea uko matibabu ili kuweza kupata matibabu na kuweza kurudi katika hali yake ya kawaida. Bondia huyu alipata ajali akiwa anaendesha pikipiki maeneo ya Kigogo mwisho. Ajali hii aliipata, aligongwa na gari kubwa Scania. Umeona, baada ya kugongwa bana, Vincent alizimia akawa hana fahamu. Wapenzi na wadau na wasamaria wema waliweza kumokota na kumsaidia kuweza kumpeleka hospitali na kupata matibabu. Kwa hiyo sisi wadau wa mchezo wa ngumi tulipata taarifa Vincent Mbilinyi akiwa tayari yuko Muhimbili akiendelea na matibabu mengine kama kawaida mnavyojua tena katika hali zetu za kimaisha hapa nyumbani Tanzania, inapotokea bana mmoja wetu amepata maswala kama hayo unavyoona ajali kama hivi nini, inakuwa ni mtihani, yani shida juu ya shida. Inabidi wakati mwingine tusaidiane, umeona, tusitupane bana. Umeona maana. Kwa maana hiyo bana, mimi nilikuwa napenda kuwapa taarifa wapenzi na wadau wa mchezo wa ngumi, mwenye chochote atakayejaliwa kupata chochote, umeona maana, atume katika namba zetu hapa UKC TV. Namba hizo ni 0686 800 048. Bana, kwa yeyote yule atakayetuma hata senti 5 tutaitangaza hapa hapa na tutataja jina lake katika kumshukuru, na kiasi kitakachopatikana tutakabidhi kwa kocha wake. Umeona maana, ambaye kocha wake ni Super D. Tukishakikabidhi kwa kiasi na tutamkabidhi hapa hapa live UKC TV, hii kiweze kumfikia mgonjwa katika kusaidia katika kufanikisha swala la matibabu ya Vincent Mbilinyi. Ushaona, na kama unavyojua tena mgonjwa hali yake si nzuri mpaka sasa, haieleweki. Ushaona maana, lakini sisi tuko tuna pambana kuhakikisha kabisa kwamba mgonjwa anapona na kuweza kurejea katika hali yake ya kawaida kama ilivyokuwa hapo awali. Hii hali inaweza kumtokea mtu yoyote. Leo mimi, umeona, kesho kwako, kesho kwa yule. Kwa hiyo tukishirikiana inakuwa ni vizuri. Taarifa nilionao, kulikuwa kuna pambano ambalo lilitakiwa lichezwe tarehe 31 mwezi wa 12. Pambano hilo ni kati ya Alex Kabangu na champion kutoka Morogoro Twaha Kiduku. Ushaona, hili pambano limeahirishwa kwa sasa, halitokuwepo tena kutokana na kwamba hili pambano limeahirishwa kutoka halitokuwepo tena na champion Twaha Kiduku ndio ametupa taarifa hizi na amesema watatangaza tena kama litakuwepo. Lakini kwa sasa pambano hilo halitokuwepo, umeona, limeahirishwa. Umeona maana. Kitu kingine, kuna pambano lingine ambalo yenyewe na bondia kutoka Kongo na bondia wetu hapa nyumbani Tanzania. Pambano hili ni litakalofanyika tarehe 26, ni pambano ambalo tunasema linaitwa usiku wa mabingwa. Umeona maana, Night of the Champions. Pambano hili litakalofanyika pale Bongo Plaza, litakayomhusisha champion Selemani Kidunda kutoka Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ, ambaye atakayecheza na Tshimanga Katompa kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Huyu Tshimanga Katompa nadhani mnamfahamu vizuri sana, alishakuja hapa akampa kichapo kibaya sana bondia wetu hapa Tanzania Dullah Mbabe. Ushaona maana, ambapo pambano hilo lilifanyika pale PTA Sabasaba. Dullah Mbabe alipoteza Kutoka kwa bondia huyu kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Tshimanga Katompa. Safari hii Tshimanga Katompa anarudi tena Tanzania kucheza na bondia wa hapa ambaye vile vile ni bondia wetu mzuri sana, ana rekodi nzuri sana na ni bondia ambaye kusema kweli yuko vizuri sana. Binafsi mimi mwenyewe namwaminia. Ushaona maana si mwingine ni Selemani Kidunda. Kwa maana hiyo, wapenzi na wadau wa mchezo wa ngumi, ningeomba tumpe ushirikiano, tumpe sapoti Selemani Kidunda katika kuhakikisha kabisa kwamba anafanya vizuri, ili kuhakikisha kabisa kwamba anaipeperusha vizuri bendera yetu ya Tanzania. Lakini vile vile tusimwachie Selemani peke yake, inabidi sisi wenyewe tumpe ushirikiano na sapoti ili yeye aweze kufanya vizuri zaidi, kwa sababu tunapompa ushirikiano na sapoti, yeye anapata nguvu, anahamasika, ushaona mama, na hatimaye anafanya vizuri. Lakini usipompa ushirikiano na sapoti, yeye hapati nguvu, anahamasika, umeshaona mama, mechi inachezwa kwa hapa, ushaona hapa hapa Tanzania, alafu nakuta watu wako vile vile kama kwa hiyo hata yeye mwenyewe anakuwa, lakini tukimpa ushirikiano, tukimpa support, tukimpa hamasa nzuri, anahamasika vizuri zaidi, tunaamini kabisa kwamba atafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo safari hii naomba kabisa Watanzania na wadau wa mchezo wa ngumi, naomba tumpe ushirikiano Selemani Kidunda ili aweze kufanya vizuri tarehe 26 katika usiku wa mabingwa, pambano la usiku wa mabingwa atakaofanyika Ubungo Plaza. Bana, nikiripoti kutoka hapa UKC TV katika kipindi chetu hiki cha BBS, ni haya machache nilikuwa nikikuletea.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.